3, wiki 4 na siku 3.
Maanake mimi natakiwa mpaka tarehe 10 Aprili.
Aha.
Imebaki kama kimoja na kiasi fulani.
Hebu sogea sogea tuone itatufikisha wapi.
Haya sawa.
So bado muda upo, tunaweza tuka. Mwili wako ukoje? Unausikiaje? Na
Tofauti ya siku ilivyokuja ukaniambia basi nywa ya moto. Nilianza kunywa ya moto naona ile gesi imepungua kwa kiasi fulani.
Tumboni, yani kuhisi gesi.
Na hata kula kula nimeanza kula. Maana hata hapo wiki hii ndo anza ya 4 ndio nimeanza kuhisi njaa, ila ule uchovu niliokuwa na usikia ukitembea hapo na hapo unapanda bodaboda, huo kama umeanza kupungua sana.
Unaweza kupungua sana. Okay.
Ambacho sijaelewa, sijui ya kuvimba huko ni allergy. Nimeona tena jana juzi imerudi.
Hiyo ni bakteria
Bakteria.
unaozalishwa na virus.
Hao nao na dawa yake nyingine
Ya itaisha tu,
inavyoendelea.
wala usihangaike nayo, itaisha.
Kidogo mambo kidogo yale madogo madogo naona yamepungua, labda hili la kupima sasa na kucheki.
Kipimo ndo kithibitishe, sio?
Alafu pia si nilikwambia nilipatagwa na ile kama mkanda wa jeshi kuwasha, basi ukawa umepona lakini kaa nawashwa sana. Huwa naona kama umepungua kidogo ule kuwashwa, ulikuwa ukianza kuwashwa nawasha sana.
Sasa hivi hauwashi sana.
Hauwashi sana. Pungua kiasi. Na ile jicho si nikwambia sura kama ili crack. Nilikuwa nacheza sana. Unaweza ukakaa hivi ukiwa unaongea au likatoa machozi, lakini sasa hivi kidogo limepungua kwa mbali.
Limepungua kwa mbali.
Labda nimalize dozi nione.
Ukifanya tathmini yako wewe mwenyewe tu unaona uko kwenye asilimia ngapi ya mafanikio ya mambo,
Katika 100 labda naweza ikawa inakaribia 50, zile shida shida zimepungua.
zile shida shida zimepungua.
Sasa unajua nimekaa nao muda mrefu sijajua madhara. Na kingine choo natoka sana utando.
Mdomoni
Sasa hivi toka nimeanza dawa ulitoka kama siku 3, lakini sasa hivi sina.
hamna. Okay.
Hata huko si unaona humu sina.
Ya hizi wanaita sijui vitoto vya ndege. Vumilia tu, pole.
Toto ya ndege.
Mtu mmoja nimeona nayo akaniambia bwana, inaitwa toto ya ndege, si unaona hiyo.
Na kidogo nayo pia inanisumbua baada ya muda, kuna vitamini B na C. Na tando tando mdomoni. Kwa nasumbua. Unaona kidogo afadhali. Sijatoka nimeanza dawa hizi sijatumia vitamini.
Hujatumia vitamini. Na ulikuwa unazitumia kwa niaba ya kukupa
Nilikuwa na hizi
kujaribu kuondoa hizi nini ambazo zina utando.
utando na weupe mdomoni. Hata ulimi naona umeanza kurudi vizuri.
Ya ulimi unaanza kurejea vizuri,
Ule utando umepungua sana. Maana ulikuwa mweupe.
na hiyo inamfanya mtu akikuona aweze kuhisi huyu mtu mbona yuko hivi.
Ya ule kama ule utando upi ulikuwa unatoka mpaka ufute. Ule mweupe.
Paka mweupe paka ufute. Okay.
Huo naona sijauona kwa kweli. Hata panado imepunguza sana. Ndio ilifikia hatua nakunywa sana panado.
Kwa siku ulikuwa unatumia ngapi, mara ngapi?
Mi pakti siku 3 imeisha. Yaani kwa siku zote matatu ilikuwa mwili unauma, kichwa. Sasa hivi namaliza muda hata siku 3 4 ni panado. Yaani dawa za maumivu kama nimeshazizoea.
Ndio, kwa hiyo unaishi kwa dawa za maumivu.
Zimepungua kwa kweli.
Na usingizi wako ukoje? Unapata usingizi vizuri, unalala vizuri?
Kwanza dawa yako ya saa 3 nikinywa nakuwa kama teja. Na mwanzo nilikuwa nakutumia sana dawa za usingizi. Ilo kweli umenikumbusha. Nilikuwa naweza nikalala mimi ikifika saa 6 silali tena.
Mpaka asubuhi.
Yaani unakuta unakuja kulala karibia asubuhi. Kwa hiyo nikawa natumia sana hizi Piriton, Cetirizine. Kuna vidonge fulani alinipa baba vya msongo ili niwe napata usingizi. Lakini sasa hivi yani ile ya saa 3 usiku, ya saa 3 asubuhi kisha kunywa. Kinachoniamsha ni mkojo, sababu nakojoa sana.
Ndio kinachokuamsha.
Lakini usingizi nalala sana. Na nilikuwa na tabia sipendi kulala mchana, sababu kulala mchana usiku sipati usingizi. Lakini sasa naweza nikalala mchana kama niko nyumbani na usiku nikalala vizuri tu. Na nilikuwa na tabu ya usingizi sana. Yaani dawa za usingizi nimekunywa mno.
Ndio.
Yaani zile mtoto kwa usiku nakunywa hata 3. Ili nilale, maana ulali, yaani muda wote uko hivi, kila kinachopita, hata majirani wakibiwa mimi naona wezi. Ndio nilikuwa mlinzi, maana nikisikia tu tini nimenyanyuka nachungulia. Sababu sina usingizi. Utauliza wenzangu, nyie hamjasikia kitu? Sijasikia. Kwa sababu mimi niko macho muda mwingi. Lakini sasa hivi mpaka juzi una mwezi mpaka kaja akachungulia sijasikia naamshwa.
Do.
Sasa hivi nalala sana sana. Swala la usingizi sina.
Mwili unarudi sasa kwenye hali yake ya kawaida.
Na hii sababu hata ile dawa saa 3 dokta nikinywa. Mpaka nilimuuliza mtu anayetumia, unajua mimi sijai kutumia ARV. Mara kwanza nilikuwa nikastuka, yaani sijai kutumia. Nikamuuliza mwenzangu, akaniambia ARV ukinywa unahisi kama inabadilisha mfumo wa mwili. Nikamwambia basi dawa itakuwa na mimi inanirudisha kwenye mfumo wangu wa kawaida. Maana ilikuwa inavuruga. Toka umeambia niweke asali kidogo, hainivurugi sana, lakini bado kuna utofauti. Mpaka lipite ili saa, lisaa na nusu, unakaa sawa.
Okay. Na unaona sasa faida ya kutumia nini imekuwa tofauti na
Na mwanzo
mwanzo. Kunywa ya moto, lakini sasa hivi ongeza vijiko 3 vya limao ili tumalize mapema.
kwa vya limao
Vijiko 3 vya limao asubuhi, mchana, jioni.
kwenye dawa ipi?
Ile kubwa 45. Ile kopo kubwa.
Ile kopo la hivi kama hili
Kama hivyo.
nikishaichemsha. Kwa hiyo tofauti yake hapa unakuwa hapa.
Si upige picha, ni vizuri ile nyingine utizame.
Nichukue ile nyingine.